Kiendelee nini? Ile si ndoa?
Ipi?
Ndio maana watu wakipendana Muislamu na Mkristo wanatakiwa wakaoane bomani.
Okay.
Wameshaoana bomani, wale ni mke na mume.
Na mume ndio
Ila baadaye watakapokaa kutulia wenyewe watajipanga vizuri, watafunga ndoa ya dini moja wapo.
wataamua sasa nani nani aende wapi.
Lakini kwa sasa kwanza wale ni mke na mume.
Okay.
Na ndoa hiyo tu. Mwingine anaongea hivyo hata hiyo ya bomani hajaipata.
Ya bomani hana, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Hana hajatoa barua wala message. Anabwabwaja tu. Kwa hiyo tushukuru hata ile walopata.
Natamani wafafanulie kitu. Wengine wanasema hiyo sio ndoa. Ndoa ni ya halali ni ile ya dini ya Kikristo na ya Kiislamu, na ndio inayojulikana kwa Mungu.
Hiyo ndoa kwa Mungu inajulikana Kristo na Kiislamu, lakini hiyo tayari ndoa ni halali. Kwamba yule ni mke wake wa haki zake zote. Unanielewa? Serikali inajua yule ni mkewe. Kwa hiyo hiyo ambayo Kiislamu na Kikristo itakuja itafanyika, lakini tayari yule ni mke wa mtu. Pale mwanaume anaweza mtu amvamie yule mwanamke, ndio atajua sasa kama yule ni mke au sio mkewe.
Hapo hapo.
Lazima yule mtu atajitokeza kama huyu mimi ni mke wangu, nimemuoa. Serikali na vyeti vyao wamepewa. Kwa hiyo mengine tuombe Mungu, Mwenyezi Mungu, mimi naendelea kuomba pia yatatiki baadaye.